Msimamizi wako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala au msimamizi wako ni Ibilisi na wafuasi wake waliolaaniwa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ndiye msimamizi, Mwenyezi Mungu ndiye mlezi wa wale ambao wameamini kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Yukhrijuhum, kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatoa wale ambao wameamini, minadh-dhulumati, kuwatoa katika giza, kuwatoa katika giza la ukafiri, ila nuri, na kuwapeleka katika nuru yenye mwangaza ambayo ni nuru ya imani. Kwa hiyo wewe unatakiwa uangalie msimamizi wako ni nani. Tukimwangalia Imamu Imaduddin Ismail Ibn Kathir anaeleza kuhusu kwamba Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu yeye ndiye msimamizi wa wale ambao wameamini, anawatoa katika giza la ukafiri na kuwapeleka katika nuru ya imani ambayo ni nuru ya Uislamu. Kazi hii anaifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wale waliokufuru kiongozi wao ni Taghut, ambaye anawatoa watu katika imani na kuwapeleka katika ukafiri. Imamu Ibn Kathir anaeleza ya kwamba makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, yukhbiru ta'ala, yukhbiru Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anatoa habari anna ibadahu almu'minina, kwamba wale waja wake waumini, yahdi ibadahu almu'minina, anawaongoza waja wake waumini, manittabaa ridwanahu, wale ambao wamepata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo wale ambao itakuwa msimamizi wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa wewe hufati radhi za Allah, hufati maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, elewa ya kwamba umejitakia mwenyewe msimamizi wako asiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yako hayo ndiyo yaliyokufanya Allah Subhanahu wa Ta'ala asiwe msimamizi katika matendo yako hayo. Yahdi subula salami, anawaongoza katika njia ya salama, njia iliyonyooka. Yukhrijuhum, anawatoa wao min dhulumati al-kufri, katika giza la ukafiri. Mtu kuwa kafiri yupo katika giza, ila nuri al-iman, kuwapeleka katika nuru ya imani, kuwapeleka katika nuru ya Uislamu. Kazi hii anaifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo anayoyafanya mwanadamu. Umeamrishwa uswali, ukiwa wewe unaswali unafuata zile amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hufanyi maasi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutoa hapa anakupeleka sehemu nyingine. Kinyume na hapo, msimamizi anayekaa pale anakuwa ni ashaitani al-la'in. Walladhina kafaru, ama wale ambao wamekufuru, awliyauhum at-taghutu, msimamizi wao ni taghut, ni shaitani. Yukhrijunahum, shetani hayuko peke yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema yukhrijunahum, taghuti Ni shetani na wafuasi wake. Kila ambaye atakuamrisha kufanya maovu, huyo ni taghut. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba awliyauhum taghutu yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, anawatoa katika nuru, anawatoa katika Uislamu, anawapeleka katika ukafiri. Hii ndiyo kazi ya shetani anaifanya kwa matendo anayofanya mwanadamu. Ulaika ashabun nar, watu hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, ndani ya moto huo wataishi milele. Sasa kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala neno la nur ameliweka mufradi, ameliweka peke yake, lakini neno la dhulumat ameweka kwa wingi, ameweka kwa jamaa? Imamu Ibn Kathir ameeleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hivi kwa sababu haki ni moja, lakini udhalim ni aina nyingi sana. Inaelezwa kwamba anna alhaqa wahidun, haki ni moja, walkufra ajnasun kathiratun, lakini ukafiri ni aina nyingi, wa kulluha batilatun, na aina zote hizo ni batil. Kwa hiyo ndugu yangu, jiangalie matendo yako, kisha baada ya hapo utapata kwamba wewe msimamizi wako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala au ni ash-shaytan al-la'in. Mwenyezi Mungu hana uonevu kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu hana uonevu kwa viumbe vyake. Mwenyezi Mungu amekupa mwongozo, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Yeye Allah ameshakupa mwongozo, na Mwenyezi Mungu hajaacha kitu ndani ya Qur'an. Ukiwa wewe umechagua kazi yako ni kuwa wewe ni mlevi, Mwenyezi Mungu anasema nuwallihi ma tawalla, tunamuongoza kule kule alikogeuka. Kazi utakayoichagua Allah akashakupa mwongozo, yeye anakuacha, lakini utakutana naye tu siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allahu yeye ndiyo msimamizi wa wale ambao wameamini, anawatoa katika giza na anawapeleka katika nuru, anawatoa katika ukafiri, anawapeleka katika nuru ya imani ambayo ni nuru ya Uislamu. Kwa hiyo usije ukajiona wewe unaitwa Abdullah, usije ukajiona wewe unaitwa Abu Bakr, lakini unafanya mambo maovu alafu ukatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongoze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya ndani ya Qur'ani wengine wanazifasiri kama vile zilivyo, inna Allaha yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Mwenyezi Mungu anamsamehe anayemtaka na anamwadhibu anayemtaka. Wengine wanasema kwamba Mungu wenu ana ubaguzi, Mungu wenu ana ubaguzi kwa sababu kwa nini wengine hawaadhibu na kwa nini wengine hawaache? Yule anayetaka kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayesamehewa. Yule asiyetaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwake, basi ndiye ambaye ataadhibiwa. Ukiacha kuswali, elewa ya kwamba wewe umetaka mwenyewe uadhibiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tafsiri ambayo ni sahihi, Mwenyezi Mungu anamwadhibu amtakaye yule anayetaka kuadhibiwa. Lazima maneno yamaliziwe ili kuondoa mashaka. Ukiwa wewe ufuate amri za Allah, ndiyo umejitakia wewe uadhibiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka msamaha wa Allah, utafuata njia za kuomba msamaha. Kwa hiyo Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni msimamizi wale ambao wameamini, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Wa amma alladhina kafaru fa awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Allahu waliyyul ladhina amanu Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma fasalli wa sallim ala khairil anami Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu anastahiki kufaulu. Kiendelea na khutba ya pili, khutba ambayo inaeleza msimamizi ambaye utakuwa wewe uko naye katika mazingira ambayo utaishi, ukiwa wewe utashikamana na yale anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi msimamizi wako atakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu atachagua yale ambayo akaacha kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka, basi yeye mwenyewe amechagua kwamba shaitani awe ndiyo msimamizi wa mambo yake. Ndugu yangu katika imani, kila mtu ambaye atakuamrisha jambo ambalo linamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo anakuwa ni taghuti. Kwa njia fupi tu, ikiwa mtu akuamrishi masuala ya kuswali, yeye anakuamrisha tu twendeni tukaangalie mpira, twendeni tukaangalie mabonanza, twendeni tukaangalie masuala ya ngumi, masuala ya ibada hayataki. Ukimwambia masuala ya ibada inakuwa ni ugomvi, elewa tayari huyo amekuwa ni at-taghut, amekuwa ni shetani. Shetani ni cheo, shetani ni sifa ambayo anakuwa nayo mwanadamu, anakuwa nayo jini. Mwanadamu ukiwa na mambo ambayo kwamba yanapituka mipaka, unakuwa wewe ni ashaitani. Ukimwangalia Harun, ukimwangalia Firaun laanatullah, alipokuwa na matendo yake yale mpaka alipokuwa kwamba amepituka mipaka, faqala ana rabbukumul a'la. Mwenyezi Mungu anamtuma Nabii Allah Musa aenda akamlinganie Firauna, idhhab ila Firauna innahu tagha, nenda ukamlinganie Firaun, hakika yeye amepituka mipaka. Kwa hiyo tagha, amepituka mipaka, yani umezidi katika yale makosa ambayo kwamba wewe umeyafanya. Kwa hiyo taghuti atakuamrisha wewe kufanya mambo ambayo siyo ya ibada. Kwa tafsiri fupi, ukimuona rafiki yako kila siku anakuchukua, twende kwenye mziki, twende kwenye mpira, twende tukaangalie ngumi, twende tukaangalie hiki, lakini jambo la ibada tena anakuchukua katika wakati ambao ni wa ibada, elewa huyo ni taghuti, hakutakii mambo mazuri. Lakini yule ambaye anakuambia bwana muda swala umefika huko, yule ndiyo rafiki aliyekuwa rafiki bora zaidi katika marafiki. Lakini leo rafiki anayeamrisha watu kufanya mambo mema anaonekana ni mshamba, anaonekana amepitwa na wakati, na mtu anakuwa na dharau na anakumbushwa hata kuswali, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema kwamba mimi niliswali toka nikiwa mdogo, kwa hiyo sina deni tena sasa hivi. Haya maneno haya yanakupelekea wewe katika utawuti na yanakupelekea pia ujute siku ya kutolewa roho yako, kwa sababu kila neno ambalo nalizungumza linaandikwa katika daftari, na itakapofika wakati wa kutolewa roho, basi Mwenyezi Mungu atakuonyesha amali zako zote na utajuta kwa nini ulizungumza maneno yale. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na maneno mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie tulinganiane katika mambo haya ya kiibada, kwa sababu ndio urafiki uliokuwa mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli. Allahumma arda an sahibi nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Affan Sallallahu ala sayyidina